Yes, taarifa za hivi punde kutoka Jangwani. Young Africans wameweza kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza kwenye historia ya timu hiyo katika muundo mpya wa michuano hiyo katika miaka hivi karibuni. Rasmi sasa wanaungana na Simba Sports Club walioingia hatua hiyo baada ya kuwa wa pili kwenye kundi lao, huku Yanga Africans Sports Club wao mpaka sasa wana nafasi kubwa ya kuweza kumaliza vinara kwenye kundi lao la kundi D kwenye kombe la shirikisho kama wataifunga TP Mazembe kwenye mchezo wao ujao. Mambo namna gani? Young Africans hivi sasa wako kileleni bwana, wanaongoza na magoli ambayo leo yamefungwa ni Musonda pamoja na Mayele wameingia kambani. US Monastir nafasi ya pili hivi sasa pointi 10, magoli 3, lakini Yanga kileleni pale pointi 10 pia, lakini magoli ni 4 tofauti yao. Lakini Real Bamako nafasi ya tatu, Yanga yani TP Mazembe wako mwisho mwisho. Haji Manara anasema hali alhamdulillah, thanks wachezaji na benchi la ufundi, mmetuheshimisha mno wananchi, dua na sapoti yenu ndio mafanikio yetu. Yes, tunaongoza kundi kisha hatushindi kwa nguvu za maabara. Mambo namna gani? Ameukejeli ushindi ambao ametania kuhusiana na ushindi wa 7-0 jana wa Simba dhidi ya kikosi cha Horoya kutoka pale nchini Guinea. Namna gani ipo hivyo bwana, wananchi wanasogea mbele.